Ambayo naweza nikayazungumza yaliyojitokeza moja kwa moja kama mafunzo kwa taifa letu, lakini kwa bara letu. La kwanza, nchi ya China imefanikiwa kujenga mwafaka wa kitaifa kuhusu mwelekeo wa maendeleo ya taifa lao. Hawabishani kuhusu wanataka kwenda wapi, hawabishani kwamba nchi yao imetoka wapi na imekumbana na vikwazo gani na changamoto gani. Na huo mwafaka unawasaidia kujenga umoja wa kitaifa. Mwafaka huo umewasaidia kujenga utamaduni wa kitaifa na uzalendo wa kitaifa. Kwa hiyo kuhusu mwelekeo na itikadi ya China si mjadala tena katika nchi yetu. Mjadala ni kuhusu mikakati, mbinu na maarifa mapya. Hilo kwetu sisi tumeona ni jambo muhimu sana katika nchi yetu na katika Afrika kwa ujumla. Bado tuna ubishi, tunabishana kuhusu tunataka kujenga taifa la aina gani, tunataka kuelekea wapi. China huko wameshatoka. Jambo la pili ambalo tumejifunza, Wachina wamewekeza sana katika maarifa ya watu wao na ujuzi wa watu wao. Pamoja na kwamba wamepata mafunzo nje ya nchi, wanatumia makampuni ya kimataifa ya viwango vya juu katika miradi yao ya maendeleo, lakini kila hatua Wachina wanashiriki wao wenyewe. Matokeo yake wameweza kuzalisha kiwango kikubwa cha wataalamu wa Kichina, wahandisi wa Kichina, watafiti wa Kichina, wabunifu wa Kichina. Tumeonyeshwa kiwanda ambacho sasa wako katika hatua za mwisho wa kutengeneza ndege yao ya abiria ya Kichina. Kwa hiyo wanazungumzia ubunifu kila mara, na walengo wakubwa ni vijana. Kwa hiyo wanao mfumo mzuri wa kuwatayarisha vijana, na hasa katika maeneo ya ubunifu. Tumetembelea maeneo mengi ambayo unakuta kabisa kuna vituo vya kuandaa vijana kuwa wabunifu, na serikali imewekeza katika eneo hilo. Lakini wamefanikiwa sana katika mafunzo ya vitendo, vocational training, na hilo linawafanya Wachina waseme kidogo, watende zaidi. Tena wana msemo, wanasema maneno matupu yanaua nchi, yanadhuru nchi. Empty talks harms the nation. Kwa wanachokisema wanatenda. Matokeo yake wamejikuta wanajitosheleza kwa kiwango kikubwa na utaalamu wanaohitaji. Funzo la tatu, Wachina wana mfumo madhubuti wa kusimamia masuala ya umma na masuala ya chama. Wana mifumo na taratibu za kuwajibishana, na sasa hivi wako katika vita kubwa dhidi ya ufisadi na rushwa, na wamepiga hatua kubwa katika eneo hilo. Matokeo yake rasilimali walizonazo wanazitumia vizuri sana, hasa rasilimali ya muda. Kuna kiwango cha hali ya juu cha nidhamu ndani ya chama na ndani ya serikali. Jambo la tatu, la nne na la mwisho, Wachina wamewekeza zaidi katika maendeleo ya watu. Kwa kila wanalolifanya wanaangalia linaongezaje ubora wa maisha ya watu walio wengi. Wanasimamia vizuri ardhi na mgawanyo wake na matumizi yake. Wamewekeza katika sekta ya elimu ya umma, afya, barabara, makazi na mazingira. Wametunza mazingira yao kwa kiwango ambacho kinashangaza. Sasa watu wengine wanaweza wakasema kwa sababu Bashiru ameenda leo, anaweza akashangaa mbona ya kawaida. Hata nikirudi kesho utakuta kuna mabadiliko kule. Kwa hiyo kila siku ni siku ya mabadiliko. Kwa hiyo hata aliyeenda jana, hata akienda kesho atashangaa. Na wao wana msemo kwamba ukitaka kupata mabadiliko mwaka mmoja lazima uwe na mabadiliko. Huwezi kukaa ofisini Usiwe na badiliko moja kubwa. Kipimo cha kwanza, mwaka wa kwanza lazima uwe na cha kuonyesha kinachogusa maendeleo ya wananchi. Miaka 3 uwe na jambo kubwa. Miaka 10 uwe na mambo ambayo yanaweza yakadumu muda mrefu. Sasa haya mambo manne ndio tumekuja nayo. Tuko na ushirikiano nao mzuri, tunajenga chuo chetu cha uongozi cha chama kitakachomilikiwa na vyama vya ukombozi 6 kusini mwa Afrika, na mwenyekiti Maneno, mwenyekiti wa mkoa wa Pwani, ameona mwenyewe. Kwa hiyo bila shaka anajua pale kwake kutawekwa kitu gani. Nataka ndani ya miaka 2 tuwe tumekamilisha kile chuo, na kuanzia sasa tunaanza kupanga mitaala, mafunzo ya walimu na maandalizi yote, ili ifikapo mwaka 2020 chuo kile kiwe kimeshaanza kazi.